Ukasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Umeleta neno lako mahali hapa Baba, kupitia mtumishi wako, msaidizi wa mtumishi wako anaenda kusimama, mwana wa Mungu, ukampa kule kunena na watu wako hawa, ukampe ujasiri, ukampe ufunuo wa ajabu kwa ajili ya uzima wa watu wako, kwa ajili ya amani ya watu wako, kwa ajili ya kufunguliwa kwa watu wako. Hebu mwana wa Mungu, Roho wako Mtakatifu aje tukusanya hapa. Mungu wa majilishi, tuumbie kusikiliza mnenaji wa siku ya leo, msaidizi wa mtumishi wako, tuanze na yeye, tumalize na yeye. Tuumbie roho ya kusikiliza, tuumbie roho ya kupokea. Kila mmoja baada ya kruseti hii akalete ushuhuda jioni ya leo, akalete ushuhuda, akapiga simu kwa ajili ya miujiza ambao utakuwa umeona, kwa sababu wewe ni Mungu wa miujiza, na ndio ulipompa mishonari kanisa hii, ulimpa kanisa la miujiza, ndio likaitwa Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church, kanisa la miujiza. Anayesikiliza, anayekubali, anayepokea mtu wa Mungu, anayepokea neno lako, akaona muujiza, akaona kusamehewa, akapata kupokea, akatoa kupona. Jioni ya leo akitoka hapa au amefunguliwa. Asante Mwokozi mwema kwa kumtia nguvu msaidizi wa mtumishi wako. Baba, tuajalie utulivu unaotoka kwako Bwana kwa ajili ya kusikiliza lile ambalo Bwana umetuandalia ndani ya msaidizi wa mtumishi wako. Asante Mwokozi mwema, Roho Mtakatifu aanze na yeye akamalize na yeye, na sifa na utukufu vitakurudia Mwokozi. Asante kwa kule kutenda, asante kwa kule kutimiliza, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, naomba na kushukuru. Makofi kwa Mungu, makofi kwa Mungu, makofi kwa Mungu. Karibu sana mtu wa Mungu, ukaweze kunena na watu wa Mungu ambao Mungu amekupa nafasi hii.
Kuletea neno hili jioni ya leo ya kwamba tumekuletea habari za Mungu anayekupenda kuliko wanadamu, maana yeye ndiye alikuumba.
Bring you this word that we brought you about God who loves more than human beings, because he's your creator.
Wanadamu wanaweza kukudharau wakakuona hufai, lakini yeye aliyekuumba ambaye ni Mungu wako anakupenda.
The human beings can despise and see that you are He who created, that is your God, loves you,
Ndio maana akamtuma mwanawe pekee, ndio maana ametuma wahubiri wa kuambia habari zake ili wewe usipotee.
and his only son, and he sent preachers tell them about so that you don't perish.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo, kwa sababu ya hilo, nawakaribisha nyote, hata kama uko kanisa gani, hata kama huendi kanisa, lakini habari hizi ni zetu sisi sote na za Mungu wetu ambaye anatupenda, aliyetuleta katika dunia hii, ambaye mapenzi yake ni tuishi kwa amani, tuishi kwa furaha, tuishi na uzima, tusiwe watu wa magonjwa, tusiwe watu wa vita katika nyumba zetu, tusiwe watu wa umasikini na madeni, bali tuwe watu wa kufanikiwa, maana Mungu anatupenda.
Because of that, come all of you, whatever church you belong to, if you don't visit any, but this news for all of us and our God who loves us, brought us into this world, that His will, live peacefully, live joyfully, live with we don't have sickness, wars and battles in our poor and debtors. We will be prosperous because God loves us.
Ndiye anataka tujue habari zake, maana sisi duniani ni wageni.
Know His word. Because in this world, we are just, you are a visitor, also a visitor.
Wewe ni mgeni na mimi ni mgeni. Siku moja tutaondoka hii dunia tuende kuishi na Mungu wetu huko mbinguni milele na milele.
One day, this world, go live with our God there in heaven and forever and forever.
Hapa duniani tuko kwa muda mfupi.
The world, we are just here for a short.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana neno hili linanenwa ili wewe utengeneze njia zako, utengeneze njia zako, kwa sababu dunia unayoishi hii si ya muda mrefu.
That's why this word is being spoken, that you mend your ways. Your ways, because this world that you are in, it is not for long.
Unaweza kusema mimi bado nina miaka mingi, lakini nitakuambia neno hili.
You can say, you still have so many years. But I'm going to tell you this.
Mungu anasema dunia hapa sio kwetu.
God says, here in the world, it's not ours.
Amen.
Amen.
Unaishi hapa kwa muda mfupi, iko siku hautakuweko duniani tena.
Here shortly, that you're not going to be here.
Utakuwa umeenda wapi kama ulimkataa Yesu, kama hukumpokea Yesu?
Where will you have gone? If you rejected Jesus, you didn't receive the Jesus who loves you,
Yesu anayekupenda, unapokea shetani asiyekupenda.
the devil who doesn't love you,
Yale ya shetani ndio unapenda kuyafanya, lakini Yesu mwana wa Mungu bado anakuita, bado anakupenda, anaona vile unapotea, anaona vile unateseka, anaona mashaka yako, ameona magonjwa yako.
demonic things. Jesus, the Son of God, is still calling on He Loves you, the way you are perishing, the way you are suffering, all your tribulations, your sicknesses.
Ndio leo tumekuletea habari ya kufunguliwa kwako, ya kupona kwako, ya kuokolewa kwako.
Today brought for you to be alive and your healing, your salvation,
Hayo magonjwa yamekutesa muda mrefu, Bwana Yesu akuponye.
which are persecuted, Jesus to heal you.
Haleluya!
Hallelujah.
Yeye ni mponyaji, ameponya wengi, ameokoa wengi, hata wewe atakuokoa.
He is the healer, healed many, saved many. He is also going to save you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa mtu wa magonjwa, nilikuwa naamini mwanadamu ndio maisha yake hayo.
I had sicknesses. I was believing a human being. That is his.
Nilikuwa nimejaa magonjwa kutoka kichwa mpaka miguu, ni mateso, ni maumivu, siponi kwa madawa za kienyeji, kwa madawa za kizungu, lakini siponi.
I was full of sickness. From head to toes, just tribulation, just sicknesses. I'm not healed. I took herbs, even the drugs, but I was not getting well.
Nikaendelea kuteseka kwa muda mrefu sana, nikawa nashangaa haya magonjwa yalitoka wapi na kwa nini yako mwilini mwangu na mbona hayawezi kutoka?
Continued suffering for a long time. I was surprised. Where did the sicknesses? Why were they in my body? Why couldn't they?
Mpaka nilipokutana na mtu wa Mungu aliyeniambia ukweli.
Somebody told me the truth.
Yesu anasema, ndugu zangu, ukifahamu kweli, kweli itakuweka huru.
Jesus says, my dear brethren, if you understand, truth will set you free.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukifahamu kweli, kweli itakuweka huru.
Truth, that truth will set you free.
Nikaambiwa kweli na mhubiri.
The truth by the preacher.
Mhubiri hakunificha, akaniambia kweli na mimi nikakubali.
Preacher didn't cover it. Told me the truth. I accepted.
Haleluya!
Hallelujah.
Na nikaombewa.
And I was prayed.
Tangu nilipoombewa mpaka saa hii nasimama hapa ni zaidi ya miaka 30, mimi sijadungwa hata shindano moja.
I was prayed for. They, more than 30 years, never had an injury.
Kumbe ukikubali kweli, wewe utawekwa huru.
He accepted. Going to be set.
Haleluya!
Hallelujah.
Watu wa Mungu wanateseka sana, wako na magonjwa mwilini mwao, wanaumia, lakini Yesu alisema alikuja tuwe na uzima, tena tuwe na uzima tele tele.
Men of God are just illnesses in their body. They are suffering. But Jesus said, He came that we should have it abundantly.
Je, hutaki uzima wewe?
Do you want that life?
Unataka uendelee kuwa mteja wa waganga?
Want to continue going to the witch and your house has become a chemist.
Nyumba yako imekuwa kama chemistry. Haleluya!
And whatever drug is in there.
Kila dawa ya kila aina iko hapo, dawa za kila aina ziko hapo, na bado unaongeza zingine.
All sorts of drugs you are still adding more.
Mimi nilipompokea Yesu, kwa yule mhubiri aliyeniambia kweli, hakuna dawa hata mfukoni mwangu hata moja.
I received Jesus. That preacher who told me the truth. No drug, Jesus, wellness, health also.
Yesu amenipa uzima, tena afya, tena amani. Amen. Jana mlishuhudiwa na mama hapa.
Yesterday you have testified, but a lady here.
Bwana Yesu asifiwe. Madam Ndara njoo.
Come here, madam.
Huyu madam huyu, Bwana Yesu asifiwe.
This madam. Amen.
Yeye si mtu mdogo huyu.
She's not so.
Amekuwa headmistress wa shule hapa karibu na hapa.
She was a headmistress by school.
Amen. Aliwashuhudia hapa jana, alitembea mahospitali.
Testified yesterday. Moved in hospital.
Mama simama hapo wakuone.
Stand there so that they can see you.
Huyu ni mamangu, ameretire hata tayari.
She's a retired.
Haleluya. Ametembea mahospitali Nairobi, ameenda Kisumu, ameenda wapi, akizunguka hakupata uzima.
Moved in hospital in Nairobi. Went to Kisumu. She has gone looking for.
Mwisho akawa amekata tamaa, anaona kufa.
She was seeing death.
Akapata habari za Mungu huyu anayeokoa, anayesamehe, anayeponya.
She about this who saves, who forgives, who heals. She accepted.
Akakubali, akaombewa, alipona mpaka leo ni mzima kwa jina la Yesu.
She was prayed. Today she is well in the name of
Amefanya kazi mpaka ameritaya, tena ni mzima na anazidi kutukuza Bwana Yesu.
worked until and she's okay. Continuing to glory.
Je, wewe utateseka mpaka lini?
When are you going to suffer?
Hauamini Yesu anaweza?
Don't you know that Jesus, that Jesus can save, that Jesus heals, that Jesus blesses?
Hauamini Yesu anaokoa? Hauamini Yesu anaponya? Hauamini Yesu anabariki? Njoo kwa Yesu siku ya leo, na wewe utapata muujiza wako katika siku ya leo.
Today. Your miracle.
Leo ni siku yako.
Today is your day.
Shetani leo ana huzuni, maana anajua wewe unaenda kufahamu kweli, na hiyo kweli itakuweka huru.
Today the devil is because he's going to understand. Set you free.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata alipo anasema, kwa nini huyo mhubiri amekuja hapa?
Wherever he is, that preacher come here.
Nimekuja kwa sababu huyo shetani amekutesa siku nyingi.
Come because devil has Jesus so that you get the wellness.
Yesu amenituma hapa ili na wewe upone. Asante mama.
Well, thank you.
Mama huyo amepona huyo.
She's well now.
Mtu Mtu ambaye alisoma mpaka akaenda mpaka university, ana elimu yake, alikuwa na pesa, mumewe ni tajiri, akatembeza kila mahala, lakini hakupona.
Who educated to university. She has her education. She had money. And the husband is, she made her move to, but she was not healed.
Kumbe kuna magonjwa mengine ni Yesu mwenyewe, ni Yesu mwenyewe akuokoe, akuokoe.
So, some other disease. It's Jesus himself to save you, save you.
Bila Yesu hutaweza.
Without Jesus, you will not manage.
Yesu atakuokoa.
Jesus will save.
Na leo nimeleta habari zake.
I brought his news.
Yesu akupendaye anajua unateseka wapi, anajua una magonjwa gani, anajua vita ulivyo navyo kwa nyumba, watoto wamekukimbia, mume wako amekuacha.
Jesus who loves you, you where you are. Knows the disease that you have, knows the wars that you have in your house. Your children have run away. Your husband has left.
Leo ninataka nizungumze na wewe, kama utasikia, uponyaji ni wako, uzima ni wako, baraka ni zako, mema ni yako, maana hakuna upendeleo kwa Mungu.
I want to speak to you. If you are going to hear, you are healed. And blessings are all the good because there's no personality.
Mungu anapenda watu wake, lakini Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
God loves his people. But the Bible says, my people, they are perishing because of lack of knowledge.
Watu wa Mungu wanaangamia.
Men of God are perishing.
Watu wa Mungu wako hapa hapa, mitume wanateseka, hawajui wataenda wapi, maana hawana maarifa ya kumshinda shetani na kukataa kasi ya shetani.
People of God are here. In Mitume, they are suffering. They don't know where to go to. They don't have that to overcome the devil and refuse his work.
Ndio maana wanateseka.
Why they are suffering.
Ndoa imekushinda, mke wako amekukataa, watoto wako wamekukataa, mume wako amekukataa, hata unatamani kwenda kujinyonga.
Marriage has defeated. The wife has rejected. Her children have rejected. Her husband has rejected. And you are desiring to go and hang yourself.
Kuna habari njema jioni leo ambazo Yesu anakupenda.
Good news to this evening that Jesus, amen.
Amen. Sasa ndugu zangu, swali ambalo niko na wewe nalo ni hili: kwa nini wewe unateseka?
Now, my dear brethren, the question that I have upon you is this. Why are you suffering?
Kwa nini wewe unahangaika?
Why are you being troubled?
Kwa nini wewe huna amani?
Why don't you have peace?
Kwa nini wewe huna furaha?
Why don't you have that joy?
Mbona nyumba yako ni vita?
Where is your house? It's just full of wars.
Umeolewa na wanaume zaidi ya 10, lakini hujawahi kupata amani.
Married for more than you've never gotten peace.
Umeoa wanawake kuanzia mmoja, wawili, watatu mpaka wanne, hata leo watano, lakini hakuna amani katika maisha yako.
You've married women from 1, 2, 3 of them until 4 of them. Even today you have the but no peace in your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Leo ndugu zangu, nimekuja kuzungumza kitu kimoja hapa tu.
Today, my brother, to speak one thing here.
Kama utanisikiliza itakuwa ni kufunguliwa kwako, ambacho mimi sikukijua mpaka nilipopata mhubiri akanifundisha kinachotesa mwanadamu ni nini.
You're going to listen to me. You will be set free. That I didn't know it till I got a preacher who taught me what persecutes a human.
Amen.
Amen.
Nataka kuzungumza kitu kinaitwa
I want to speak something called curse.
laana. Laana.
About a curse.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Laana.
About a curse.
Nataka kuzungumza na wewe ujue hicho kitu na kinatoka wapi mpaka kiingie katika maisha yako.
I want to speak to you. You know that thing. Where it comes from to enter into your life.
Roho ya laana.
The spirit of curse.
Unaweza kuwa na hii roho iko ndani yako, utatembea kwa waganga lakini hutapata suluhisho.
You may be having this spirit within you. You move to the witch doctors, but you will not get a solution.
Utatembea kila mahala, maisha yako hayatakuwa sawa.
You will move wherever. Your life is not going to be correct.
Roho ya laana mimi nilikuwa nayo, hata nikafikiria watu wameniroga, maana sifanikiwi, sina amani, ni mtu wa kulia kila siku.
The spirit of a curse. I had it. And I thought, people have bewitched me. I'm not prosperous. I don't have peace. I cry day and night.
Kumbe usiwe na amani, popote unapoingia ni giza.
No peace. Wherever you enter, it's just darkness.
Haleluya!
Hallelujah.
Mtu wa laana, hata tunavyozungumza saa hii, tunavyozungumza saa hii, ako na wasiwasi, ako na wasiwasi kwa ajili ya maisha yake.
Person with a curse speaking now, when we are speaking, is worried, just worried because of his own life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Laana imeingia katika maisha ya watu, imefanya watu wengi wanalia, wana huzuni, wana mashaka.
Curse has entered people's life. Made so many people, they cry, they were mourning, they don't have peace.
Amen.
Amen.
Mtu wa laana hata akaenda kanisani, hata akasikiliza Injili, hata akaomba, hawezi kushinda uzinifu.
Person with a curse, he goes to the church, listens to the gospel, and prays. You cannot manage.
Tunaona huyu mhubiri anasema yeye alikuwa hata mhubiri, lakini anaenda kuangukia wadada huko kanisani, wamekuja kutafuta Mungu.
This preacher is saying, he was a preacher, but falls on the lady church. They are going to for God.
Hata yeye anajua hii ni dhambi, lakini shetani wa laana ako ndani anamwelekeza kufanya hayo maovu, alishindwa.
No, this is a sin. But The curse is he makes them evil. He was age.
Amen. Ukiwa na laana, asante Mungu.
If you have a curse,
Ukiwa na laana,
you have a curse.
nakuambia ukweli, maisha yako yanajaa kitu kinaitwa confusion, Confusion kubwa.
I'm telling you the truth. Your life is full of confusion. A big confusion.
Amen.
Amen.
Hujui upende mkeo au upende hawa wengine unaowaona.
You don't know whether to all the other ones.
Hujui utii mumeo ama utii wale wengine.
You don't know how to your wife or the rest.
Mtu wa laana.
Person that, Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hallelujah.
Laana ikiwa ndani yako, utakuwa na wanaume watano na hakuna mtu anajuana na mwingine, na tena wewe unaendelea kuongeza
The curse is in you. You have five and no one knows the other. And again, you continue adding them
ili ukufe haraka, maana magonjwa yako duniani, lakini wewe hujui kuna nguvu inakusukuma ufanye maovu ukufe kabla ya wakati wako.
so that you die so the diseases are there in the world, but you don't know. There's a power. I'm telling you before you are dead.
Maana Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti.
Bible says the wages of is death.
Mshahara wa dhambi ni mauti.
Wages of death is just death.
Amen.
Amen.
Mshahara wa dhambi ni nini?
The wages of sin, but they don't know death.
Lakini watu hawataki mauti, watu hawataki kwenda jehanamu, lakini wameshindwa kuacha dhambi, wameshindwa kuacha mabaya, wameshindwa kuacha chuki, wameshindwa kuacha zinaa, wameshindwa kuacha uongo, wameshindwa kuacha wizi, wameshindwa kuacha vita.
People who don't want to go to they are defeated to live, defeated to do it. They are defeated to adultery. They are unable and even stealing. Unable to leave the battle.
Mtu wa laana amejaa vita, amejaa vita.
A person is full of war. Full of war.
Hata ukimwongelesha vibaya ama uzungumze naye, mkikosa kuelewana, anataka kupigana.
Speak to him and speak to him, and you don't understand. Wants to fight.
Huyu ni wa laana huyu.
This one is a curse.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja nikuombee siku ya leo.
For
Mungu akuondolee roho ya laana katika maisha yako, upone, ubarikiwe, uwe na roho ya baraka, roho ya laana iende katika jina la Yesu.
the you have the curse to live in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Nakumbuka nikiwa Nairobi
I remember when I was in Nairobi, some years have passed.
miaka kadhaa iliyopita, kumbe sikujua niko na laana.
I didn't know I have a curse.
Nilikuwa naandikwa kazi, nalipa mshahara nusu, nikienda kuuliza pesa zangu nafutwa.
I was being deployed and I'm paid half of to ask for, I'm sacked.
Nikafanyia mtu mmoja kazi mwaka mzima, ananipa chakula na mahali pa kulala.
Work for one person for a whole year, giving me food and a place to
Nilipoenda kumuuliza mshahara wangu, siku hiyo ndiye alinifuta na akanifukuza kwake.
ask for my wages. That was the day I was sacked and he chased me from his home.
Nikawa nashangaa, mbona watu wanapata kazi lakini mimi sipati kazi?
I was being sacked. Why are people getting work? I can't be.
Mbona watu wana maisha mazuri lakini mimi sina maisha mazuri?
Why do people have good life? I don't have that life.
Mimi nilifanya nini?
What did I do?
Ni nani aliyeniroga?
Who bewitched me?
Je, huyo mtu kwa nini aliniroga?
Why did that person be?
Kumbe hapana, ndugu zangu, kumbe nina roho ya laana inakaa katika maisha yangu.
It's not like that, my brother. I just had the spirit of the curse, which dwells in me.
Nikipata pesa haikai mkononi, pesa inaondoka, ninabaki bure.
When I get money, I can't save it. Just I just stay without money.
Ndugu zangu wapendwa, mtu wa laana, hata sasa hivi tunavyokaa hivi, nimekuambia ako na wasiwasi, nyumba hajalipa, watoto wanafukuzwa shuleni, huko nyumbani watoto wengine aliacha huko, watoto hawa hata wamemshinda kulea.
My dear brother, a person who is, as we are talking, I'm telling you that has not paid the rent, the children are chased from school, they are at home, left some other children. These children he cannot manage them.
Je, ndugu zangu wapendwa, laana itakutesa mpaka lini?
My dear brethren, until when should why should the curse dwell in your life?
Mbona laana ikae katika maisha yako? Ukikubali, Yesu alikuja kuondoa laana, alikuja kuchukua dhambi za wanadamu, alikuja kusamehe, alikuja kuokoa.
If you accept, has came to take the sins of human beings and to forgive and to be a new creation.
Wewe uwe kiumbe kipya, upate baraka, upate uzima, upate amani, uishi maisha mazuri hapa duniani na mbinguni pia.
You get the blessing, get your life, you get live a good life in the world, then in the heaven too.
Maana mwanadamu ana sehemu mbili, kuna maisha ya hapa duniani, kuna maisha mengine huko mbinguni.
Because human, the life of this world, the heavenly life.
Kwa hivyo naomba unisikilize kwa makini yale mimi nilihubiriwa.
You listen to me keenly. I was being preached for yesterday.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua unaweza kuwa una kanisa lako, si vibaya, lakini naomba unisikilize.
You might be happy, but I beseech you to listen.
Hata mimi nilisikiliza mtu, nilikuwa sikosi kanisa naenda, lakini nilikuwa na mateso, nina magonjwa, mwili umejaa magonjwa, nimejikuna huu mwili, vidonda vimejaa mwili wote,
And I also listen to a person. Missed the church. But I had persecution and sickness. My body was full of sickness. I scratched myself and I had a lot of wounds.
tumbo linauma, mgongo unauma,
I had a stomach, a backache too.
sijui ni nini.
I didn't know what.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nikapata mtumishi wa Mungu anayesema kweli, akaniombea nilipokubali, na hata leo ni mzima katika jina la Yesu, kuonyesha nimesamehewa.
Name of Jesus.